Mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv, yes ya bana, bila shaka kama unavyoona ni msanii Marioo huyo, anaingia sasa, mtu ambaye ana show yake yeye mwenyewe Badi huyo hapo. So tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Huyo hapo Marioo kama unavyomuona tayari. Yes, ndio yeye huyo kama unavyoona msanii Marioo.
Twendeni tufanye interview pale nyuma, twendeni. Twendeni basi. Twendeni hapo nyuma tufanye interview hapo.
Kama unavyoona msanii Marioo yuko na mkewe kabisa, mama watoto wake Paula hao hapo. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Tunashuhudia vitu vingi leo kama jinsi unavyoona, watu wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kumpokea msanii Marioo. Yeah. Huyo hapo.
Tulieni, tulieni. Sogea sana. Hapo kuna dakika 5 tu.
Marioo, hongera sana kwa usiku wa The Godson. Paula, kipi kikubwa ambacho unajivunia kwa Marioo usiku wa leo? Kikubwa sana. Kila kitu. Marioo, watu wengi wanasema Januari ni mwezi mgumu, lakini Marioo ameamua kufanya show yake Januari. Kipi ulizingatia mpaka kuweka show yako Januari?
Nafikiri ni kawaida yangu nilivyotoa hata The Kid You Know nilipiga Januari mwishoni. Kwa hivyo nilipotoa hii pia Januari ni mwezi kama miezi mingine, isipokuwa tu kuangalia namna gani unaweza ukaichangamsha Januari ikawa kama Novemba.
Oh yeah.
Ya kilichofanyika, lakini sio kwa janja yangu, namshukuru Mungu na sijaingia ndani, lakini naamini kumeitika sana.
Oh yeah.
Yes.
Now ladies and gentlemen, macho yote kwenye screen. Na nataka sote tuhesabu kuanzia 10 kurudi chini, sawa? Mtanisaidia kuhesabu, si ndio? Kwa kizungu, si ndio? All right, all eyes on the screen, Dar es Salaam. And we're all counting it down together, ladies and gentlemen. It's the moment you've been waiting for. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Waganga.